Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi.
Tulitamani sana mkoa wetu wa Arusha. Nimekuja hapa sijakuta MRI. Kwa hiyo mkoa mzima una MRI moja, tena ni ya mtu binafsi, kitu ambacho hata wakati wa upimaji wetu wa afya bure ile tulilazimika kuwa na gharama kubwa sana, kwa sababu ingekuwa ni ya serikali maana yake ingekuwa sehemu ya ku. Na kwa kweli Mheshimiwa Waziri, mkoa wetu ni mkubwa na ni mkoa wa kimkakati na ni lango kubwa la kiuchumi. Kuwa na mtambo na mashine ya namna hiyo ni jambo ambalo kwa kweli si tu kwamba tutashukuru, bali itaongeza ile kasi ya ndoto ya Daktari Samia ambayo pia ni ndoto yako, ni ndoto yangu na ni ndoto ya wananchi wa mkoa wote wa Arusha. Kwa hiyo nimekuona, unajua ukimwona bosi anayesimamia wizara, pamoja kwamba namwangalia naibu katibu mkuu hapa na nishawahi kuongea mpaka na mkurugenzi wa afya taifa.
Tulishalipata Mheshimiwa Rais, na sasa hivi tunaendelea kufanya manunuzi.
Ndio.
Unajua kitu kizuri ambacho Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekifanya kwenye sekta ya afya ni kuimarisha sekta kwa ujumla wake. Kwa hiyo infrastructures kwa maana ya majengo kuanzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za rufaa za mikoa, kanda na taifa, majengo ni mazuri sana.
Sawa kabisa.
Lakini ikamlazimu kwa kuwapenda wananchi wa Tanzania kuhakikisha kwamba majengo yanaendana na vifaa tiba na vifaa vya uchunguzi.
Yeah. Sawa kabisa.
Na kama unakumbuka huko nyuma historia ya nchi hii tulikuwa na MRI 1, 2 wakati wa hayati Magufuli, lakini sasa hivi tumefikisha 13 na mwezi uliopita
Yeah. Wow. Yaani 13 lakini Arusha hamna.
sasa tumefikisha 13. Tulianza na hospitali za rufaa za kanda na zile taasisi maalum zile ambazo zinatoa tiba bobezi kwa 100%.
Za rufaa zile.
Lakini Mheshimiwa Rais, ninachotaka kukuthibitishia ni kwamba yako maeneo ya kimkakati, na maeneo hayo ya kimkakati ni lazima vifaa tiba na vifaa vya uchunguzi vyote ni lazima tuwe nayo, ikiwemo kwenye mkoa huu.
Yeah. Sawa.
Kwa mfano kama mkoa huu tunauhesabu kama ni mkoa wa kitovu cha utalii, kwa hiyo hatuwezi kukwepa, ni lazima zile mashine zote za kisasa za uchunguzi lazima tuzilete kwa maana hiyo hiyo ya mkakati wa matumizi ya huu mkoa.
Sawa.
Kwa hiyo unachokisema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni lazima tutakifanyia kazi, na tunaendelea kufanya tathmini ya kota ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo tunapokwenda kota ya tatu na ya nne kumaliza mwaka huu wa bajeti, nafikiri tunaweza kuwa tumepata uwezo. Kuna maeneo ya kimkakati ambayo ni lazima hizo mashine zote za uchunguzi ziweze kupelekwa.
Yeah. Mimi hapo baada hapo nafikiri neno gani zaidi ya kukushukuru. Ukishasema mbele ya mwenye kasima maana yake unapata faraja. Kwa kweli kwenye maeneo mengi na tulivyofanya miezi 6 ya tangu kuja Arusha, moja ya eneo ambalo tulieleza kwa ufasaha ni ubora wa huduma za afya ulivyoimarika katika mkoa wetu.
Ndio.
Yaani, na hii mashine tumeisema tu kwa sababu ni moja ya kuongeza standardi zetu za kimataifa ili hata watalii wetu hawa na hii mikutano mikubwa, kwa mfano kama mikutano mikubwa inakuja marais, inakuja mikutano ya madirector kwenye makampuni makubwa, angalau likitokea jambo akienda kwenye hospitali ya serikali anaikuta, anasema nchi iko.
Ndio. Tunakuwa tuko sawa. Tuko sawa.
Kuna watu wengine ambao wanapata changamoto huko kwenye mbuga, basi inakuwa ni sawa. Kwa hiyo sisi tumeiona kazi kubwa ambayo wizara yako inayofanya na dhamira njema Daktari Samia kwa kuwahudumia wananchi. Sasa ilikuwa ni kilomita 15 watu wanatembea kutafuta huduma ya afya. Lakini kwa kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Samia chini ya wizara yako ni kilomita 4.
Ndio.
Maana zimekatika kilomita 11 za mwananchi kutaabika kwenda kutafuta huduma ya afya.
Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi. Aaron Harris Secondary School ina madarasa na walimu wa kutosha, walimu weledi, walimu wanaotambua uwezo wa kila mwanafunzi, kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata kile anachotakiwa kukipata kulingana na uwezo wake. Vilevile, Aaron Harris imejaliwa mazingira tulivu na ya kushawishi katika usomaji, mazingira yanayoshawishi wanafunzi kuchangamana na kushirikiana, Katika kusoma kwa pamoja. Hatuko nyuma katika kuhakikisha utimamu na ukakamavu wa wanafunzi wetu. Aaron Harris tuna program mbalimbali za jogging, michezo ya hapa na pale kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vya wanafunzi wetu. Ewe mzazi na mlezi, mlete mwanao Aaron Harris. Aaron Harris Secondary School tunaamini kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Wengi wametuamini na wengi hatujawaangusha. Mtoto wako ni wa kwetu sisi. Aaron Harris Secondary School, elimu ni rasilimali endelevu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao mlete leo Aaron Harris Secondary School.